Mheshimiwa, nataka kukueleza kwamba mimi wakati nakwenda nani kufanya maendelezo hapo 313 niliandika barua ya kuomba surveyor akanionyeshe maeneo yangu. Ni kaka yangu.
Mimi sio za surveyor.
Nikaonyeshwa 313 ndio eneo langu na ndo pale.
Mimi nakwambia chama za surveyor. Hapa naonyesha kiwanja chako ni hii, si hati yako, si ulikuja nayo wewe. Kiwanja chako ni cha ngapi toka kwenye hii kona?
1, 2, 3, 313, 313 hiki hapa.
Hapo kiko wapi?
Nazungumzia huku 300, 313 hiki.
Ila anaishi wapi?
313.
Ila anaishi wapi kwenye hii mchoro?
Kutokana na mchoro mheshimiwa pesa leo.
Nyumba yake ni ya ngapi toka kwenye kona? Huyo anaishi hapo unamjua?
Mimi naamini ndio ila simjui. Simjui mheshimiwa, mimi kwa imani tu kwa
Nimegonga hodi hapo kauli.
Hapa tumegonga geti kwa sababu hapana na sisi.
Hapana?
Yaani kama vile pamefungwa.
Kwa maana ila nimejenga nyumba zote mbili kwenye kiwanja hiki.
Ila ni nyumba yako?
Hiyo ni anashindwa kujieleza.
Ah, wewe
Hiyo naomba unisikilize. Hiyo nyumba ni ya baba yangu.
Hii.
Hiyo 313.
Na hii
Na ili shauri ni ya kwangu. Hilo shauri liko kwenye baraza la ardhi la wilaya.
la
Tulishashinda tukapewa tuzo.
shida. Una hati ya 313.
313 ipo, lakini walifanya hila wakafuta
Wakafanyaje?
wali rectification, wali rectify kwa sababu ni double allocation.
Hakuna cha double allocation mheshimiwa.
Na hii barua hii kutoka wizara.
313.
Mbona hizo zao unazao unasomesha bwana?
Jamani.
Hapana, samahani mheshimiwa, yeye ndo
Eh.
Mheshimiwa mimi nilienda wakanionyesha, kanichukua surveyor kabisa
anatakiwa ajieleze.
You don't try.
akanionyesha maeneo hapa. Sasa leo panapobadilika
Naomba unisikilize.
Don't try me.
nashindwa kuelewa jamani.
No, don't try me.
Nashindwa kuelewa kabisa inapotokea hivi.
Hii kopi ya hati ya mzee wako. Si ndio?
Ndio.
Hii kopi kanipa nani?
Mimi ndo nimetoa.
Umenipa wewe. Nitafutie 313.
313 hii hapa.
Cha ngapi?
Cha nne.
Cha ngapi?
Cha nne.
Nitafutie hapa iko hapa.
3.
Kwa cha nne cha baba yako. Sasa hivi nyumba baba yako iko wapi?
Yaani ni kwenye mchoro.
Hapa sasa hivi kwenye picha ya satellite nyumba baba yako iko wapi?
Hii hapa.
Na hati yake anasema kiwanja kiko wapi?
Sasa hapo kwa mheshimiwa, naomba mimi si kuhusu hii hapa.
Ila mimi nenda Dodoma,
Naam.
Nina uhakika kabisa yani.
narudi Ijumaa, nikuta umepatana na huyu mama.
Haki toka 99 jamani.
Ama kuja kuvunja mwenyewe kwa gharama zangu.
Toka mwaka 99 yani navumilia.
Hapana, wakati kesi iko kwenye
Nasema
Wala usipate tabu,
baraza.
kesi iende.
hata iwe wapi.
Yani tunazungushwa sana.
Hata iwe mahakama ya rufaa.
Sawa.
Yaani mheshimiwa mimi nimeonewa.
Sio kwako. Bibi nani? Wala usipate tabu.
Hii ya 2009, hii
Kuna barua yangu
Hila unaweza kaka yako.
ametoa mahakamani 2009,
Mama yenu
Kuna barua
mimi ya
yuko hai?
yangu ngoja
99.
Eh?
Kweli?
Mama yenu yuko hai?
Na naambiwa ni haiko sahihi hati yangu mahakamani natolewa hukumu sio sahihi.
Kaiteni kocha familia. Kaambia waziri anasema kufika Ijumaa mume umepatana na huyu mama.
Sasa.
Samahani mheshimiwa.
Ama na kodi mimi tingatinga kwa gharama zangu mwenyewe na kuja kuvunja Ijumaa.
Sawa.
Sawa sawa? Yaani ikifika Ijumaa mimi kesho sipo. Panapo uhai mume amemalizana na huyu mama. Nikimkuta amekaa hapa Ijumaa namwelekeza DC anipangie hapa askari, natafuta mtu mwenye kampuni hapa matingatinga, nalipa hela yangu ya mfukoni na kuja kuvunja with pleasure. Unajua kuvunja with pleasure? Yaani navunja huku nasikia raha. Sawa?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.